300 megawatts, lakini tunahitaji 10,000 megawatts kama tutatengeneza viwanda, kama tutafanya teknolojia, tutatengeneza mpango ya AI, tutatengeneza data centers. Haiwezekani kama hatuna stima ya kutosha. Na sababu hiyo nimesema ya kwamba we are rolling out a 10,000 megawatt program kuhakikisha kwamba tuko na stima ya kutosha kuendesha uchumi wa Kenya na kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na ya tatu tumesema ya kwamba tunajenga dams kwa sababu hawa wananchi wengi hapa wa kutoka marginalized na minorities hawana maji. Wengi wanaishi sehemu kame, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tumesema tuna roll out dams tuhakikishe ya kwamba tuna harvest water, tuna store water, ndio tuondoe kikamilifu ile shida na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa bado tunaagiza food crops ama food products ya bilioni 500 kutoka nchi za nje, na hiyo pesa yote tunaweza kupata hapa Kenya. Wakulima tuko nao ya kutosha, ile wanangoja kutoka kwetu ni tuwapatie maji. Wako na bidii, watafuga ng'ombe zao, watafuga mifugo yao, watazalisha chakula, tutafukuza njaa katika taifa letu la Kenya. That is the plan. Na mimi nataka niwaambie inawezekana mapema na asubuhi. Kwa hivyo mjipange. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Nyinyi mko na imani ama nyinyi mko na imani kidogo? Hebu nione wala anasema tuko tayari katika hiyo mpango. Harambee! Sasa nyinyi sijui mko mnasoma barua ikiwa kwa bahasha, eh? So sikizeni ndugu zangu, sikizeni. Unajua tuko na watu wanaongea maneno mingi, oh, sijui Ruto amewacha bottom up, sijui ameenda sijui Singapore. Mimi nataka niwaambie, this is a continuation. We are lifting everybody from the bottom so that together we can charge forward into economic freedom and a first world country. And that is why we have a comprehensive plan on how to take Kenya forward. Tunaelewana jameni? Na mimi nawataka niwaulize wale viongozi wengine, kama mko na mpango tofauti, kama mko na sera tofauti, kama mko na agenda tofauti, elezeni Wakenya hawa. Wakenya ni watu wako na akili, watajua nani anaelewa, nani haelewi. Watajua gani inawezekana, gani haiwezekani, ama namna gani? Tuko pamoja? Lakini wale majamaa vile nimewaona, sera hawana, mpango hawana, maono hawana, agenda hawana, hata akili. Yaani niwaulize ati mpango yao, ati ile mpango yao wanaturingia nayo ati ni vile ya kugawa a non-existent government. Ati wewe utachukua 40%, wewe utachukua 50%, wewe. Now, friends, if the only plan you are catwalking around with is how to share a non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni ya yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10, ati mtagawa serikali, na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Wacheni. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Ndio mimi nafurahi kusema ya kwamba I am very proud that today we are launching the policy that will take care, protect and include the minorities in representation in the transformation of our country.
In all matters that are necessary, whether they are political or developmental, as we move forward into the future. And I want to ask friends, civil society groups, development partners, people in this space to work with us, work with all the other actors, so that we can actualize the place of minorities and use them to work and to drive the development of our country. Kwa hivyo, asanteni sana. Wacha nimalizie hapo. Nilikuwa na nimeona hata watu wa kijiji yangu huko Mata wanaitwa Pare. Nimewaona wako area hii. Bwana Deputy President, mimi huyu muungwana naibu wa rais Professor Kithure Kindiki, si ndio? Huyu fire huyu. Sasa Bwana Deputy President, umesikia viongozi wengi hapa wamesema bado tuko na jamii ambayo hawana code, jamii ya Wanubi, jamii ya Wapare, Yagu, Dorobo, Awer, Wata, ama tuliwapatia Wata, na nafikiri kuna jamii kama 10 hivi, ati wakienda pale watoto wao wakiambiwa ati wakijaza kutafuta fomu ya kazi pale serikalini, ati anaangalia jamii yake anakuta hakuna, iko kitu inaitwa others. Yani hii others ni madharau sana, ama namna gani? Sasa either watu wa public service waandike ethnicity ya kila mtu ama watoe hiyo column, ndio sasa tukue sawa. So Bwana Deputy President, mimi nataka uchukue nafasi hiyo to fast track. Wewe uidentify zile communities ambazo hazijapata code, ufanye kazi na viongozi wao, ndio to fast track, si ndio? Tuharakishe recognition ya wale wachache, ndio katika mipango yetu pia wawe pale wanatambulika, wanajulikana, ndio washughulikiwe na wajumuishwe katika kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. And kama ingewezekana, tunataka tumalize hiyo kazi yote kabla ya celebration ya next year. Ndio tukikuja hapa next year, kila community iwe na kodi yake na kila mtu hata atakuja hapa akiwa na madaha akiringia kodi yake. Si namna hiyo? Tumekwisha kubaliana? Tumekwisha kubaliana? Basi mwisho kabisa, mimi nawatakia heri, nawatakia baraka za mwaka mpya, kwanza za Krismasi, mpate Krismasi yenye mafanikio makubwa sana, na Mungu awajalie katika safari zenu. Mimi najua wengi wenu mmetoka mbali, mkirudi msalimie jamii zenu, msalimie kaunti zenu, vijiji yenu na sehemu zile zingine zote, mwambie tunawapenda sana, tunawatakia heri na tutatembea pamoja na nyinyi. Na kabla hamjatoka hapa, si lazima niwapangie Krismasi ama?